Guys, yeah, welcome to my YouTube channel. Of course, it's your girl Lydia Mwachiru. Welcome to Step by Step. And today we are at Thika Stage. Tunaangazia kuhusu waendeshaji wa baiskeli. So nyuma yangu kama mnavyoona, hawa ni vijana wanafanya kazi yao kama kawaida, na wanataka tu kama uko hapa na unataka wakupeleke nyumbani, wakuendeshe, unaweza tu kuwakujia ili sasa wapate riziki yao ya kila siku. So guys, nataka tuangazie story yao kuhusu venye wanafanya kazi yao na jinsi gani, ni challenges gani zenye wanapitia, alafu pia tuangazie ile story yenye ya bodaboda, venye sasa bodaboda walifungiwa, hao kama waendeshaji wa baiskeli wanasikiaje? Wanasikia raha ama hawasikii raha, ama kuna ndugu zao wenye wanaendesha hizo pikipiki wanahuzunika pamoja na wao. So kuja pamoja na mimi tuko na huyu chairman hapa, chairman wa kuendesha baiskeli. Aha, jina lako unaitwa nani?
Naitwa Machi. Naitwa Stepa.
Unaitwa?
Stepa.
Unaitwa Stepa. Stepa, we ni mkazi wa Thika?
Mimi ni mkazi wa Thika.
Sasa Stepa, nilikuwa nataka kuuliza hii kazi yako yani ulianza tokea lini? Alafu unijibu tu kwa sauti hivi ndio audience wangu pia wasikie kenye unasema.
Kwa saizi niko na miaka 3 toka nianze. Haijakuwa ikinipeleka vibaya.
Haijakuwa?
Ikinipeleka vibaya lakini pia iko na changamoto.
Aha, kama we mwendeshaji wa baiskeli, ni changamoto gani zenye umepitia, zenye ukasema mpaka siku uka give up, ukasema mimi sitafanya tena hii kazi? Ni changamoto gani zenye umepitia?
Nabeba mtu anakataa kukulipa. Unachomeka na jua sana kitambo upate customer.
Aha, ingine? Tuseme sasa ni wakati wa mvua na unajua baiskeli haina nini, haina mwavuli. Tuseme bodi tu ndo ni yako, lakini baiskeli haina bodi. Kama tuseme gari iko na bodi, kitambo mtu apatikane hapo ndani kama kunanyesha ni ngumu, si ndio? Sasa wewe sasa mwenye ndo bodi ya hii baiskeli yako, wakati wa mvua wewe unafanyaje yani?
Unapata kuna changamoto juu customer hataki kupanda baiskeli, anasema utamuangusha, mahali kutelezi, kuna nyunyu, hivo. Vitu kaa hizo.
So wewe kama challenges kama hizo zikikuja, unajua kama challenges zikikuja inakufanya wewe pia unakuwa strong, si ndio? Kama mimi niseme naendesha baiskeli, basi wakati wa mvua itabidi ninanunua tuseme mwavuli, kuna ile mwavuli za pikipiki, si ndio? Ili sasa ni kwa sababu ni kazi yenye naitaka, nikuwe niko na mwavuli kama huo. Wewe kuna siku yenye umefikiria wakati kama wa mvua hivi useme wacha nitafanya kitu fulani ndio wateja wangu wasipotee?
Lakini sasa unaona juu huwezi buy mwavuli kwa siku moja. Juu hakunyeshagi kila siku.
So wewe huwa unafanyaje?
Mimi unangoja tu Mungu akulilie tu, unamuomba yeye mwenyewe tu.
Oh, sasa huyu hapa Step amesema kuwa anamsubiria Mungu ama anamngojea Mungu tu. Kama ni wakati wa mvua basi anatulia ili Mungu atulize mvua then kazi yake iendelee vizuri. Sasa Stepa, mimi nilikuwa nataka kukuuliza, umesikia hii story ama umeona hii story yenye inaendelea mitandaoni kuwa watu wa bodaboda 16 walikuwa walimharasu yule msichana. Wewe maoni yako ni gani kuhusiana na story kama hiyo?
Maoni yangu ni kusema ya kwamba hao ni wao walifanya hiyo na ndio walikuwa wanafaa wachukuliwe hatua, si ati ni kwa kila mtu kwa jumla, juu si watu wote wabaya. Si watu wote wanaendesha nduthi wabaya. Hiyo nduthi imeandika wazazi wa watu, ndio inapeleka chakula kwao bado, unaona eh? Vitu kaa hizo.
Sasa wewe maoni yako ni kwamba wafanyiwe nini hao watu wenye walihusika na kitendo kama hicho?
Kama hao wahukumiwe kivyao, na wachukuliwe hatua ndio wengine wanaofikiria vitu kaa hizo ama kufikiria kufanya kitu mbaya kwa mtu mwingine. Unajua si wote ni binadamu. Nafaa tujali mwingine na yeye anijali. Nikujali unijali. Juu nikipata pia umepata. Nikikosa unakosa. Unaona eh? Juu kaa sina siwezi kuja kubuy kitu kwako, vitu kaa hizo. So unaona kaa wasee wa nduthi saa hizi wamefungiwa. Utapata vitu kaa crime itakuwa kwa hali ya juu saa hizi. Juu unapata mtu alikuwa amezoea hapa ndipo anapata chakula. Ameambiwa aache kuenda hapo na Na hajaonyeshwa pa kuenda, so unataka kuniambia huyo mtu ataenda wapi? Unaona ni Kenya mzima, si ati ni hapa tu. Vitu kaa hizo.
Okay, umesikia maoni yake kuhusu watu wa bodaboda wenye walifanya hicho kitendo. Yeye anasema kuwa watu kama hao walikuwa wanastahili kuadhibiwa wao peke yao, lakini si watu wote kama wa bodaboda. Na sasa tuseme, unajua watu wa bodaboda sana sana society imewaona watu wa bodaboda wakiwa ni wabaya, kwa sababu unaangalia mimba za mapema ni watu wa bodaboda. Sasa kuna hizi mambo na sexual harassment ni watu wa bodaboda. Unaona? Sasa watu wa bodaboda wamejipa ile image ingine yenye sasa watu kuamini ni ngumu. Sasa tuseme saa hii nyinyi watu waendeshaji baiskeli, venye mmeona wenzenu wameambiwa wamepatwa vigezo kama hizo. Sasa nyinyi, wewe unafikiriaje?
Eh?
Wewe unafikiriaje? Mnataka nyinyi mfanye vitu gani ndio sasa ni vigezo gani zenye mnataka wewe kama chairman ufanye ndio watu wengine pia wasiathirike, watu wa kuendesha baiskeli? Sababu wengine wamefanya hivyo, watu wa pikipiki ndio unaona kuwa hao watu wa pikipiki waliambiwa wasiendeshe. So nyinyi sasa mnachukua hatua gani ili mjiepushe kulingana na hiyo mambo kama hayo, kuambiwa msifanye biashara ya?
Hapa hakuna kitu unaweza fanya tu, ni wewe ukae kiwewe na discipline yako. Juu mimi naweza kuambia usifanye hivi, lakini ndani yako hujaumbwa hivyo ama mienendo yako haiendi hivyo. Sasa ni ukae na discipline yako ujue wewe ni wewe mwenyewe.
Na kwa wale watu wenye bado saa hii wana post wakipost hiyo story ya wasichana, ya huyo msichana venye alikuwa harassed, wewe unawaambiaje hawa content creators wenye wanaendelea kupost hiyo story?
Si poa, hadi kama mtu alichukua vida, haikuwagi poa ati saa yenye unaonyesha mwenzako nini kitu fulani mbaya imefanyikia mtu. Juu pia wewe ni mtu na huyo mtu ni mtu, anaweza kuwa kaa sister yako. Huwezi fikiria, huwezi sikia poa ukaweza pata kaa mtu kaa sister yako hivyo na akifanya kitu kaa hiyo ama brother yako kitu kaa hiyo.
Sasa nilikuwa nataka kuuliza, kuendelea kufanya hii kazi yako, umesema umefanya kwa miaka 3 saa hii, si ndio? Kuna marafiki wenye walikutoka ama girlfriend wako, kwa sababu kufanya kazi kama hii nayo, si unaelewa? Lakini sasa nataka tu story yako sasa.
Hakukosagi vitu kaa hizo, hii ni life jo, juu unapataga hadi tuseme utapata mtu haja expect kuwa ukifanya kazi kaa hii, juu anaidharau, lakini wewe ndani yako unajua hii kazi inalipa na inakurudishia do. Na yeye kwake anaona ni kazi rejareja, yaani kazi ya upuzi, bongorara, kitu kaa hiyo. Ni hivyo.
Umesema kuwa hii kazi inalipa. Kuna labda mtu mwingine pale anafanya kazi ya shoe shiners, ametengeneza, ako na kiwanja, ako na nyumba. Wewe kama wewe, kuna vitu gani zenye umefanya kupitia hii miaka 3 yenye umefanya hii kazi yako?
Kama ya kufanya nini?
Tuseme unaweza endesha baiskeli but uko kuna plot mahali fulani, unaweza endesha baiskeli but kuna biashara fulani yenye unaendeleza. So wewe kama mfanyabiashara wa baiskeli, kuna kitu yenye ulishafanya yenye unaweza sema hii nilifanya kwa sababu nilikuwa nafanya biashara fulani?
Mimi nimefanya mambo nyingi sana, nimelisha sungura, kitu kaa hiyo, kuku.
Sasa
Kazi ni kazi, bora malipo.
Sasa kuna hawa vijana wenye walimaliza shuleni wako kule nyumbani wamekaa, unaweza kuambiaje? Tuambie tu kwa ufupi ili wateja wako hapa wasilalamike sana.
Naweza ambia maisha si rahisi. Wenye wanasoma wasome, wenye wamemaliza watafute kitu ya kufanya. Kama mtu ni course aende asome course, kama anapelekwa shule aende shule. Lakini si kukaa idle. Kukaa idle utakuwa kitu mbaya.
Kitu ya mwisho unaweza niambia nini audience wangu ni gani? Wa subscribe ama nini?
Wasubscribe hii channel kitu kaa hiyo.
Afanye nini?
Wasubscribe.
Kama vile anavyosema Stepa, basi hapo ni kwamba usikose kusubscribe kwenye hii channel yangu. Alafu kuna wale wenye mmeka pale nje amewa motivate kwamba hii ni baiskeli yake na hii ndio inajulikana ni baiskeli kubwa kabisa kwa sababu ni baiskeli ya chairman Stepa hapa. So kama uko maeneo ya Thika Town, Cascade, si ndio panaitwa Cascade hapa? Unaweza kuja hapa hivi, kuna hawa ukiangalia kwa upande wangu wa nyuma hawa ni waendeshaji tu wa baiskeli. Wanasema saa hii hakuna kazi lakini
Kumekauka. Kuna kazi.
Kumekauka.
Watu kwanza shule kama zimefungwa kunaka kazi.
Sasa si tuna kama shule zimefungwa ndo tuna expect kuwa kazi ziko nyingi kwa sababu wanafunzi wanatembea hapa na pale.
Sasa Wazazi wanakanyangia pesa ndio wakirudisha watoto shule.
Basi mtazamaji, imekuwa tu story nzuri sana ya Stepa na wenzake hapa na sasa kwa sasa unaweza enda. Asante. So usikose kusubscribe kwa channel yangu, alafu pia kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter, kila mahali na TikTok pia. Mi naitwa Lydia Mwachiru. Ni hayo kwa hivi sasa. Yeah, thank you.